Updates za Mfalme wa Soka na taarifa tunazo nyingi sana, lakini taarifa ambayo mimi imenifikia ni pale visiwani Unguja, Zanzibar, kwenye marashi ya karafuu ambako Simba wamekita kambi ya wiki moja kujiweka sawa kuelekea mechi yao dhidi ya National Ahly. Mechi inapigwa tarehe 29 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na ni mchezo ambao mnyama wao wanataka wadhihirishe kwamba wanaweza kuchukua ushindi wa magoli mengi ili kwenda kukamilisha ratiba kule Cairo International Stadium. Sasa kambi inaendelea. Leo nimefuatilia taarifa kutoka Simba kupitia kwa meneja wa timu hiyo Mikel Gendia, anasema kwamba kikosi kinaendelea vizuri, lakini habari nzuri na njema ni kwa mashabiki wa Simba. Mchezaji wao kipenzi ambaye walikuwa wanatamani muda mrefu arejee kucheza, Aubin Kramo Machine. Aubin Kramo amerejea kikosini na habari njema, good news wazungu wanasema, mwamba ameanza mazoezi, amemimpress kocha wake Ablak Benchika. Benchika anajiuliza maswali mengi sana kwamba mchezaji huyu inakuwaje, iweje kama anaweza akaanza kwenye mchezo dhidi ya National Ahly. Kuna kitu watu ambacho wanapaswa kukifahamu. Aubin Kramo hajafungiwa kwenye usajili wa kimataifa. Kwenye ligi za ndani anaweza asicheze, lakini kwa upande wa kimataifa Aubin Kramo anaruhusiwa kucheza, na kwa sababu wachezaji wawili wa Simba wameingia, tunaona kabisa kuna chance yake ya mwamba kwenda kucheza katika mchezo huo ambao utakuwa ni dhidi ya National Ahly. Sasa Aubin Kramo mwenyewe kwenye taarifa yake anasema yeye yuko tayari na ana feel comfortable kabisa kucheza mchezo huo kwa sababu alimisi muda mrefu sana kwenda uwanjani, lakini pia alimisi kuisaidia timu yake ya Simba. Aubin Kramo ameonekana kwenye mazoezi ya yeye ndo amekuwa bora zaidi na haonyeshi ile jeraha la goti, haonyeshi kuchechemea na haonyeshi kama ana maumivu yoyote. Akiwa kwenye mazoezi yale ya kasi ya kukimbia, mwamba anaonekana yuko na stabilize, amestabilize, lakini pia ana stability ya hali ya juu sana. Wengi wanasema je, akicheza akijitonesha, lakini kocha anaangalia game plan yake, upande upi ambao pengine wanahitaji kupata winga wa namna hiyo. Tunafahamu Aubin Kramo anacheza eneo moja na Kibu Dennis, lakini pia Willy Essomba Onana. Lakini kama Aubin Kramo anakuwa fiti, hakuna mchezaji wa Simba ambaye anaweza akamweka bench. Sio tu Simba, vilabu vingi sana, hakuna mchezaji anaweza akamweka bench Aubin Kramo mashine, na ye mwenyewe amedhihirisha hilo kwamba yuko tayari kwenda kuanza kusakata kandanda kwa sababu amekwisha kawa sawa sawa. Na kwa nini Simba walikuwa hawana mpango wa kumwacha Aubin Kramo na wakaendelea kumkumbatia kipindi anakumbwa na hiyo injuries ya mara kwa mara? Simba walishaona kwamba Aubin Kramo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana katika eneo lake la winga, ni orthodox ambaye anaweza akatoka nje akaingia ndani akapiga pasi za magoli, lakini pia yeye mwenyewe akafunga, na ndio maana Simba mara nyingi wamekuwa wako naye karibu, hasa katika matibabu. Sasa mwamba amerejea, mazoezi wanayofanya ni mazoezi ya spidi, mazoezi ya kasi, anaonyesha wazi amepona na yuko sawa sawa, lakini katika hizi wiki mbili ambazo amezipata kwake yeye, anaona mazoezi ya pamoja na klabu na wakipata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki tutaona uwezo wake. Je, anaweza akacheza mechi inayofuata dhidi ya Ahly? Kwa sababu Simba atakuwa na mechi za kirafiki na Aubin Kramo obvious anaweza akapewa nafasi ya kucheza na tukaona kile alicho nacho. To me, kama Aubin Kramo anakuwa fiti, hakuna way yoyote ya kumwacha nje kwa sababu ni mchezaji ambaye ameprove hilo. Lakini pia confidence, hawajawahi kutoa kiingilio. Yaani mnyama ile 5,000 yao wameicement, wamewekea muhuri wa moto kwamba hii 5,000 ni muhimu ulete kwenye timu kwa sababu tunajua itaenda kufanya kitu gani.
Muhimu mno, na mashabiki zao hawana shida.
Na wao unajua kwa sababu gani? Nakupa facts tofauti tofauti, watu wasinukuu vibaya.
Ndio.
Unapokuwa umezoea kupita njia hiyo, sawa, hautakosea kurudi. Mnyama amefanikiwa kwenda robo finali back to back, kwa kwake ni amezoea. Kwa hiyo wao hawana shaka yoyote mashabiki wao kuingia bure. Yaani mashabiki wao lazima walipe kwa sababu wamezoea kwenda robo finali. Ni kitu ambacho wamezoea. Ingekuwa ndo mara yao ya kwanza wanatamani kuachieve kwenda sehemu fulani, ungesikia labda na wao pengine wangetoa hiyo. Lakini sasa watani wale Yanga Afrika, Yanga wanafahamu hii ni bonus. Wao walikuwa wanaitaka makundi, wakashangaa chuma kimeenda hadi robo. Sasa mashabiki wetu nataka tuwape fadhila, lakini hawa mnyama wamezoea. Wao kwao hii robo finali sio kitu kwao. Yaani wao sasa wana look forward, wanaangalia hii nusu tunaifikia. Lakini mimi niwapongeze kitu kimoja.
Mashabiki hawajawahi kuwadondosha Simba kwenye michuano hii, hasa katika hatua hizi muhimu kubwa kama hizi.
Kwao njururu sio tatizo.
Fedha ipo, lakini pia kuingia uwanjani kwao ni jambo la kawaida sana. Lakini umesema Simba mguu sawa,
Simba mzuka umepanda.
mzuka umepanda. Kwa nini? When it's come to CAF Champions League, there is no club to compare with Simba in this Africa and Central Africa.
Oh. Yeah.
Nimejaribu kugonga yai kwa sababu Simba hata awe mbovu vipi, inapofikia tu CAF Champions League mnyama anakuwa tofauti vibaya mno,
Ndio. Sasa pale anapotaka jambo lake.
hasa pale anapotaka jambo lake. Nakumbuka Simba ilikuwa mbovu pia, wanacheza na kina Orlando, kina Kaizer, watu wakasema wanakuja kwa Mkapa hapa, Simba anaweza akapigwa hapa. Simba inampiga jamaa. Unaona bwana, Simba inampiga jamaa. Simba, hata Simba hii iliyocheza AFL, African Football League, dhidi ya National Ahly, uzinduzi ulifanyika Dar es Salaam, sio? Juu yuko pale mzee Arsene Wenger, yuko rais wa FIFA Gianni Infantino, si ndio? Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, ndugu yako.
Mapepe
Sasa we angalia tu Simba ile iliyokuwa inasuasua ilipofika pale dhidi ya Ahly, nini kilifanyika pale?
ilikuwa inasuasua.
Kwa sababu wachezaji mindset zao washajitune kwamba sisi tunapaswa, level zetu sasa hivi ni kucheza na kina Wydad, kina Ahly, kina Mamelodi, kina Petro, kina TP, kina nani huko. Ukimkuta Simba anacheza ligi kuu unaweza ukamkataa, ndio Simba wa kimataifa. Maana unamkuta Mbangula anatembea tu uwanja mzima, Mbangula. Mbangula anamchungulia Manula. Sasa njoo kwenye michuano ya kimataifa, vilabu vingine vyenyewe vina haha kwamba tunamtoaje huyu jamaa. Kwa hiyo akili za wachezaji zishajengeka kwamba michuano yetu sisi ni hii. CAF wanatufahamu kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. So wakiingia pale kocha hapati kazi. Unajua kocha wa Simba yeye mwenyewe walimsurprise kwenye mechi yao dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kocha hakutegemea kama Chama angeperform vile. Kocha hakutaraji.
Na mimi nilikwambia ile ndo mechi ambayo bwana Benchika ataenda kunyosha mikono juu kama mwendo wa mateka.
Akampa Chama majina mengi.
Mwenyewe si alisema, kwani alilazimishwa kusema?
Hajalazimishwa.
Akaambiwa huyu ndo nani?
Huyu ni Chama.
Chama. Na Chama ni nani? Ni Simba. Na Simba ni nani? Ni Chama.
Yeye akasema Chama ni kiumbe cha ajabu. Lakini akasurpriseiwa kwa sababu Simba ikamkanyaga jamaa pale goli 6. Huyo jamaa anatafutana pale.
Unajua alikuwa hajakutana na Simba ambayo yeye alikuwa.